Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, tarehe 26 Juni mwaka 2024 ameungana na waombolezaji katika makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Msalato jijini Dodoma kuaga mwili wa marehemu Brigedia Jenerali Andrew Chakila aliyefariki dunia tarehe 23 Juni mwaka 2024. Akitoa salamu za rambirambi, Mheshimiwa Waziri Tax ameeleza kuguswa na msiba huo na kusema taifa limepoteza shujaa aliyelitumikia kwa umahiri mkubwa, na marehemu Brigedia Jenerali Chakila ameacha pengo kubwa kwa familia yake na taifa kwa ujumla.
Kama binadamu tunapewa uhai na Mwenyezi Mungu, na ipo siku tunaondoka hapa duniani. Hivi ndivyo tulivyoumbwa, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumwombea marehemu mpendwa wetu. Tusherehekee maisha ya mpendwa wetu Brigedia Jenerali Andrew Chakila aliyeacha alama kwenye mioyo yetu kutokana na mchango wake mkubwa sio tu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia katika taifa letu kwa ujumla. Kifo chake kimeacha pengo kubwa katika familia yake, lakini na katika taifa letu. Lakini pia kumbukumbu, tunayo sababu ya kujivunia kumbukumbu kutokana na utumishi wake mahiri kama ilivyoelezwa kwenye wasifu wake. Imeelezwa sehemu mbalimbali alizofanya kazi, na hii inadhihirisha kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana sio tu kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini kwa taifa letu kwa ujumla wake. Amekuwa ni mzalendo mkubwa, amekuwa na uaminifu na uhodari na uchapakazi na msimamo thabiti. Haya yote ni mfano wa kuigwa na sisi sote viongozi, maafisa na maaskari, lakini pia na watumishi wa umma. Ni wasihi kuyaenzi maisha yake kwa kufuata mfano wa utumishi wake uliokuwa bora na matendo yake mazuri. Ninatoa pole kwa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda na jeshi zima, lakini hasa familia yake, jamaa na ndugu na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Aidha, natoa shukrani zetu za dhati kwa familia yake, hususan Mama Lilian Mwaipopo kwa kushirikiana na marehemu na kumtia moyo katika utumishi wake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu na afya na kukuwezesha wewe na familia kuvuka kipindi hiki kigumu cha maombolezo, lakini pia wakati mkisafiri kwenda kuzika, kumpumzisha ndugu yetu, tuwatakie safari njema na Mwenyezi Mungu aongoze zoezi zima. Nchi hii imepoteza mlinzi mwaminifu na kiongozi shupavu. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Kama nilivyosema, Mungu awatangulie katika safari kumpumzisha mwenzetu, na tuendelee kumwombea siku zote na kuyaenzi yale yote aliyotuachia kama mfano wa kuigwa. Asanteni.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.